Karibu kwenye kipindi ya mapishi. Leo mnayo tena mwalimu wenu Shaida Remtula. Nashukuru sana kwa naomba napata maombi nyingi sana na watu wa followers tumesha karibia kufika 1000. Nashukuru sana watazamaji wote wenyewe wananifuatilia kwenye YouTube na wanajisubscribe, wananifollow kwenye Instagram. Instagram tumeshafika zaidi ya 3000. Nashukuru sana. Na leo nimewaletea kwenye maombi yenu, watu wengi wanapata shida how to beat fresh cream. Ndio leo nimewaletea hiyo fresh cream ya coco na leo nafanya ya kikombe moja, ndio inakuwa rahisi kila mtu, kikombe moja inatosha kwa keki. Hii nimechukua kiasi ya kikombe moja. Hiyo fresh cream nimeweka inakaa. Mimi kila mwalimu ana tekniki yake. Mimi nawekaga fresh cream yangu kwenye deep freezer. Sawa? Kama kesho nataka kupamba nini cake, Black Forest cake yangu au red velvet cake yangu yenyewe inatakiwa fresh cream. Mimi hiyo box yangu ya fresh cream naitoa usiku naiweka kwenye fridge. Natoa kwenye freezer naweka kwenye fridge. Ndio asubuhi mtaiona inayayuka yayuka, lakini bado imeganda ganda. Kwa ajili hiyo fresh cream zaidi ikikuwa baridi na zaidi itaumuka vizuri. Sawa? Hamwezi kubeat wakati fresh cream ikikuwa moto. Kama mliweka nje, lazima muweke at least sali moja kwenye deep freezer ikuwe baridi. Hata ikikuwa half frozen ndio vizuri sana. Sawa? Sasa hapa kwenye kikombe moja ya fresh cream inatakiwa upendo yenu, lakini ya standard inatakiwa kijiko 3 ya icing sugar na few drops of vanilla. Sawa? Sasa naanza bila kupotea muda, naanza kubeat fresh cream yangu. Unaona nitaweka spidi ndogo. Unaona ni number 1 hapa. Vile mnapoona inaanza kuumuka, wakati inaanza kuumuka jo unaweka kijiko moja moja slowly, sio kwa mara moja. Na hapa naweka vanilla. Nimeweka, nachukua vanilla clear jo isichukue rangi. Sawa. Sasa hapa kujua kama fresh cream yangu iko tayari au vipi, mtaangalia mstari. Ikianza kukua mstari pembeni, jo fresh cream yetu iko tayari. Sawa, naanza kubeat tena. Sasa hapa vile mnapoona fresh cream yangu iko tayari. Unaona? Kwa uki overbeat pia itakatika. Sawa, itakatika kama mtindi. Jo, wakati mkibeat fresh cream ukuwe makini sana. Sawa, unaona? Vile mnapoona, unaona peak stiff inakuwa sawa. Sawa, ndio hapa fresh cream yetu iko tayari. Unaona? Mnaweza kupamba keki au cupcake. Hapa vile mnapoona, unaona iko nzito zito. Hapa fresh cream yetu iko tayari ya kupamba keki kama Black Forest cake, cheese cake. Unaweza kutumia any desserts, mnaweza kutumia hiyo. Inshallah kipindi yenye kufuata nitawaletea how to decorate a Black Forest cake. Pata maombi sana, watu wanapata shida sana kubeat fresh cream. Jo, lazima step ya kwanza fresh cream inatakiwa ikuwe baridi. Baadaye ya pili, step ya pili mnaanza speed ndogo, alafu mnaongeza. Unaanza kupata hizo line na unaona hapa inasema soft peak, hii inasimama simama hivyo. Ndio hapa fresh cream yetu iko tayari. Na fresh cream inatakiwa lazima hiyo naenda kuweka kwenye fridge. Baadaye ya kupamba keki pia inatakiwa iwekwe kwenye fridge. Keki ya fresh cream haiwezi kukaa nje, itayayuka.
Sawa. Na hali ya joto sehemu kama Dar es Salaam hapa January na Disemba, mweke bakuli ya barafu chini kama mnaogopa. Mimi nimeweka kwenye deep freezer, lakini kama mkipata oda kwa ghafla ya haraka na mnataka kutumia, mweke chini bakuli ya barafu, alafu mnabiti juu ya barafu. Kama kuna maswali yoyote, mnaweza kuni drop message yenu kwenye comments, au mnaweza, kuna namba yangu ya simu inapita mbele ya screen, mnaweza kunituma message kwenye WhatsApp au kunitafuta. Nafundisha, mimi ni mwalimu wa mapishi, nafundisha chakula aina zote. Kama mkitaka kujifunza chakula, cake, cake decoration, cookies, bites, ice cream na kosi ya aina zote. Na msisahau kujisubscribe kwenye channel yangu ya YouTube na kubonyeza ile kengele. Kengele, mkibonyeza kengele mtafaidika kwa ajili nikidownload kipindi mpya mtapata notification. Na msisahau kubonyeza ile thumbs up ya kulike John, mimi na pia pata nguvu ya kuwaletea kipindi zaidi na zaidi. Asanteni na kwaherini.